Sehemu ya mambo tuliyoahidi yamefanyika. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini naahidi kwamba kwa muda uliobaki tutafanya kazi kubwa, na naamini kaa pale miaka 5, 10, 15 ile jimbo itakuwa na hatua kubwa sana za kimaendeleo. Kwa sababu Sina mpango huo, na nimewaambia wale ambao wanarukaruka watafute kazi ya kufanya.
Una mpango kutoka?
Sasa kama kunisikia watasubiri sana, na kama watafika watakuwa wamechoka sana.
Kwa maana nyingine mtu anataka kutoa haje kufanya vitu tofauti na hivi ambavyo umevifanya.
Kwa kweli lazima wana jambo. Unajua uzuri ni kwamba watu wa Mara na watu wa Tarime wanauelewa. Watu wa Mara kama wanakuunga mkono wanakuambia tunakuunga mkono. Kama hawakuungi mkono wanakuambia hatukuungi mkono. Na bahati nzuri sio watu ambao wanataka lamba lamba, watu wanataka kazi, watu wanataka maendeleo. Na hilo tumefanya kwa kiwango cha kutosha sana. Mimi huwa na test tu, unaenda kwenye vijiji, unaenda kwenye mikutano, alafu naambia watu waseme. Wanakutajia wenyewe. Kwa watu wa Tarime vijijini wanaweza kukuambia wenyewe kwamba tulichagua mbunge miaka 5 iliyopita awamu hizo, lakini kwa sasa tumepata mbunge ambaye kwa kweli tunakutana naye na tunazungumza lugha moja na tumefanya kazi ya pamoja. Kwa hiyo mahali ambapo wananchi wameweka nguvu na mimi pia nimeweka mkono. Sekta ya maji, miaka mitatu ya Mama Samia, wakina mama wa Tarime vijijini wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mimi na kata 27 za kichama, kata 26 za serikali, kwa maana kwamba kata 26 ndizo kata zenye madiwani. Zile zingine kwa sababu ya jiografia tuliweka utaratibu namna ya chama kupeleka huduma karibu na wanachama wake. Kwa hiyo katika jimbo langu katika kata 26 ni kata mbili hazina visima vya maji, kwa maana ya kata ya Pemba na kata ya Mbogi. Na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja pale alitoa maagizo, na taarifa nilizonazo ni kwamba tayari wataalamu wameshafika katika mkoa wa Mara na hivi karibuni watatua katika jimbo la Tarime vijijini na hasa kata ya Mbogi na Pemba kwenda kufanya survey na kuchimba visima vya maji. Kwa ina maana wakichimba visima vya kwenye hizo kata mbili, na nimepewa taarifa ya kuchimba visima vingine vitano kwenye maeneo ambayo kuna upungufu wa maji, na nimeelekeza visima hivyo vichimbwe kwenye kata ya Susuni eneo la Kiongera, lakini pia kata ya Mbugi pale Kitenga, lakini na kata ya Bumera kisima hicho kichimbwe kule Kitenga ili kupeleka huduma ya maji katika eneo hilo na maeneo mengine. Kwa hiyo lakini katika kata zingine zote angalau kila makao makuu ya kata au kijiji mojawapo kuna kisima cha maji. Kwa nikitaja hizo kata nyingi sana, lakini kama ulivyosema maeneo yote ambayo yalikuwa na miradi ambayo fedha zilipigwa wakati ule wa Chadema akiwa anaongoza halmashauri na mbunge wao, fedha zilipotea kwenye kata ya Nyakonga. Mradi wa maji Magutu ulikwama na alikufa. Mradi wa maji wa Itiri ulikwama ulikufa. Mradi wa maji hapa Bumera na hapa Mtana ulikufa. Mradi wa maji kule Kuyanjo ulikufa, na mradi wa maji wa Korongo ulikwama kabisa. Lakini miradi yote ile ambayo ilikuwa imekwama tulikuja tukafanya tathmini upya. Mradi wa Sirari ulikuwa umekufa, na tathmini ya fedha ambayo ingejenga miradi ilikuwa ni nyingi sana. Cha kwanza niliongea na Mheshimiwa Waziri wakati ile akiwa naibu waziri Aweso alikuja na amekuja akiwa waziri, tukaondoa watu wote ambao miradi yao ilikwama, hata ambao walikuwa wanachimba mabwao pale feki waliondolewa. Baada ya kuwabadilisha kupata viongozi waliopo sasa miradi yote ile ambayo ilikuwa imekwama imekamilika na inatoa maji. Kwa hiyo huduma za maji zimeboreshwa, na tuna miradi mingi ambayo inaendelea, milioni 900, milioni 600, bilioni 1 inaendelea. Kwa hiyo angalau mtu anaweza asipate maji kwenye kijiji chake, lakini angalau kwenye katika kata yake kuna maji safi na salama. Kwa anaweza akatembea umbali mrefu, lakini atapata maji kuliko ambavyo ilivyokuwa mwanzo kwamba hakuna maji katika kwenye kata. Lakini mradi mkubwa wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria kuja ambao utahudumia jimbo la Rorya, jimbo la Tarime mjini na gusa pia jimbo la Tarime vijijini. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 134, na mimi kama mbunge wa Tarime vijijini uko kwangu, na sasa hivi wanajenga tenki kubwa sana ambao watakuwa na ujazo wa maji pale, wanajenga tenki la lita milioni 1 la maji pale, ambayo sasa hiyo itasambaza katika ukanda ule. Lakini tumeomba maombi mahususi kwa Mheshimiwa Waziri na alikubali kwamba mradi huu watajenga matoleo eneo la Komaswa ambayo itahudumia Manga, Komaswa ishuke kwenye Nyamongo, kwenye kata zote hizo mpaka Nkerege. Alafu watajenga mradi ambao utatoa matoleo kule Sirari, moja itaelekea Susuni Bumera na matoleo mengine yataelekea huku Pemba Manga mpaka kule Nyansincha. Alafu tenki ambayo inajengwa kule Mugabiri, matoleo yake yataelekeza maji Binagi, Nyalero, Nyamwaga mpaka Mliba. Hilo likifanikiwa hata kama ni kwa awamu, maana watu wangu wote watakuwa na kunywa maji ya Ziwa Victoria. Lakini na mgodi pia hujabaki nyuma katika jambo hilo. Mgodi tulifanya mazungumzo mwanzoni, wameshatoa chanzo chao cha maji mgodini, tumepata maji kwa shilingi milioni 980 kwa maana ya fedha ya CSR, na vijiji vinne kati ya vijiji vya 11 napata maji Ya bomba katika maeneo yale. Kwa ina maana awamu ya pili ni kutoa maji kwenye chanzo hicho hicho ili maji yapelekwe kwenye vijiji vingine saba, tupate jumla ya vijiji 11 ambavyo vinazunguka mgodi ili watu kupata maji. Kwa na hilo pia, lakini wamekubali kwamba tukifanya mazungumzo na mgodi kupitia fedha ya CSR, inawezekana wao fedha ile ya CSR baada ya kutoa maji kwenye chanzo chake tukachukua maji kutoka hapa kwa Maso kwenye matoleo ya maji ya Waso, mradi kutoka Ziwa Victoria, na ukasambaza hizo kata tano ukaenda na maeneo mengine. Yale maji ya kwao yanaweza kwa kwao ukatumia gharama ndogo. Yaani baada ya kwenda kuchimba visima na miundombinu ikawa ni kutandaza mabomba tu na unaunganisha kwenye maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo pia ni sehemu ya mazungumzo ambayo tunaendelea kuifanyia kazi. Yeah.
Maji, lakini pia tumeona serikali sasa imewekeza katika swala zima nishati ya umeme. Hebu tuambie hali ikoje huko? Tunajua miradi ya REA imetembea kwa kiwango kikubwa sana. Je, Tarime vijijini panawaka? Mwanga upo unapatikana wa kutosha ama bado?
Kwanza ujue kwamba jimbo langu ni halmashauri mpya. Ndio kwanza tunajenga makao makuu na ndani ya miaka mitatu tumepata pia fedha shilingi bilioni 2.9, jengo limeshaanza kufanya kazi la halmashauri. Tumepata nyumba ya mkurugenzi na watumishi wenzake, tumejenga jengo la udhibiti ubora katika eneo hilo. Kwa hiyo na ile jimbo kwa hiyo ilikuwa na kata vijiji, tuna vijiji 88. Katika vijiji 26 vilikuwa na umeme kabisa. Yaani vyote. Ninapozungumza vijiji vyote makao makuu vina umeme. Kwa kilichobaki sasa hivi mpango uliopo ni kusambaza umeme kwenda kwenye vitongoji. Na vitongoji vyote tumepewa mkandarasi wa REA ambaye yupo Tarime vijijini na ameshafanya survey kwenye vitongoji vyote. Na hivi karibuni nimepata vitongoji 40 vile ambavyo tayari vina nguzo kubwa, kazi yake ni kuweka nguzo ndogo na laini ndogo na umeme unaenda kwenye majumba. Hilo zoezi linaendelea. Lakini mpango wa mwaka mpaka mwakani ni kufanya operation peleka umeme kwenye vitongoji, na maelekezo yameshatoka na kile mwenyekiti wa kitongoji amepokea surveyor na wamepitia na kuweka vigingi. Kwa hiyo tunasubiri tu utaratibu kamilike ili umeme usambazwe kwenda kwenye vitongoji, na umeme pale unatolewa kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais ni umeme wa shilingi 27,000, na lazima vipaumbele makao makuu ya vijiji, makao makuu ya vitongoji, maeneo ya umma kama kwa mfano kwenye mashule msingi na sekondari, kwenye misikiti, kwenye makanisa na maeneo ambayo watu wanafanya biashara ili waweze kuongeza kipato chao kupitia matumizi ya umeme.
Mheshimiwa Waitara, hebu tuambie ndani ya miaka hii mitatu Tarime vijijini ulivyoikuta na sasa hivi, hebu ambie Watanzania kilichofanyika na serikali yako ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia chama chako cha Mapinduzi, utekelezaji unauonaje wewe kama mbunge? Support uliyoipata kutoka kwenye chama pamoja na Mheshimiwa Rais.
Kwanza nashukuru sana viongozi wa CCM kwa maana ya ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata na mashina. Mimi sijapata changamoto ndani ya chama. Ukiacha wakati fulani nilipata mtikisiko kwenye ngazi ya mkoa, lakini mabadiliko yakafanyika. Lakini kwa maana viongozi wangu tunafanya kazi nao vizuri, na kwa kweli tumebadilisha mindset za watu kwamba na wenyewe wanaona kwamba inawezekana tukifanya kazi ya uwakilishi uliotukuka. Inawezekana kuondolea watu changamoto, lakini inawezekana pia kutumia rasilimali iliyopo na wakasaidia. Lakini pia nimepata msaada mkubwa sana kutoka serikali kwa Mama Samia, yeye na mawaziri wake na viongozi mbalimbali kwa kunipa support. Kwa kweli kila ninapokuwa natoa malalamiko ya watu wangu yanapokelewa na kufanyiwa kazi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana viongozi mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali wote ambao wanahusika katika utekelezaji. Changamoto zipo na kukwazana hapa na pale, lakini kuungana kwa vikombe kwenye kabati ndio kuweka imara pia wa mahusiano na kuanza kujuana hapa na pale, na imesaidia sana. Lakini nilikuwa napitia mambo niliahidi wakati wa uchaguzi 2020 mpaka leo. Nimeshaenda zaidi ya 95% utekelezaji wa ilani. Na mimi unajua nimefanya kazi ya jimbo, imekuwa ni kama kijiji. Kwa hiyo katika kata zote 26 hakuna mahali utaenda mtu ashangae kwamba hajawahi kumwona mbunge. Katika kata zote 26 nimepita, vijiji vyote 88 nimetembea na kurudia mara mbili mbili. Sasa hivi naelekea kumaliza vitongoji 500 kila mahali. Kwa hiyo imenipunguzia pia mzigo kwa maana kwamba jimbo nalifahamu, changamoto nazifahamu, miradi naifahamu. Kwa ukija mgeni pale naweza kukuelezea kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sehemu kubwa Niseme ya mambo tuliyoahidi yamefanyika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.